Na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wenzangu waliotangulia kusema yale maneno saba, sita ambayo Bwana Yesu aliyasema, na mimi nikisema hili la saba. Na kwa kawaida kila mtu amepata neema ya kutupa tafakari, na tafakari hizo ni za muhimu sana. Na mimi niliweka summary ndogo kwamba Yesu aliposema kwa mara ya kwanza alitamka msamaha. Jambo kubwa tunalojifunza pale ni kusamehe watesi wetu. Yesu aliwasamehe watesi wa mwili wake. Lakini kwenye neno la pili, pamoja na mambo mazuri ambayo tumeyapata, lakini Yesu anahakikishia wanaomwamini uzima wa milele kwa kumhakikishia yule mtu aliyetubu akiwa pale msalabani katika maumivu. Lakini tatu, katika neno la tatu tunahakikishiwa kwamba Yesu anasema juu ya maumivu aliyonayo, maumivu yanayotokana na gharama kubwa ya kumwokoa mwanadamu. Anaposema na Baba yake katika lugha ya kwamba mbona umeniacha? Hakuachwa Yesu, lakini ni ule ubinadamu na dhambi na gharama ambayo Mungu mara zote haangalii uovu. Alipobeba dhambi zangu na zako, aliona Mungu hamtizami tena. Yesu anaonyesha namna ambavyo ilimgharimu. Lakini pia jambo la nne, tunaona Yesu anakumbuka wajibu wa familia akiwa kwenye mateso, hasa wajibu wa mama na mtoto, wajibu ambao Mungu ameutoa katika familia. Lakini pia Yesu kwenye ile jambo la tano, tunamwona Yesu ana kiu sasa, ana kiu ya kumkomboa mwanadamu. Kiu yake haikuwa kiu ya kawaida, anaona kiu ya kuleta wokovu kwetu. Yuko tayari kumkomboa mwanadamu. Lakini sita, Yesu anatoa tangazo kwamba sasa imekwisha, ukombozi umekamilika. Ukombozi iliyobaki ni mwanadamu kumwamini, ni mwanadamu kukubali na kupokea. Lakini sita, anaonyesha namna ambavyo hakuuawa na wauaji, aliitoa roho yake akakabidhi kwa Mungu. Wakati mwingine ukipita kwenye maumivu, unaweza ukatoa roho yako kwa shetani mwenyewe. Unaweza ukashindwa kukabidhi maisha yako kwa Mungu. Na pengine hii unaielewa sana pale uliposhindwa kumwabudu Mungu kwa sababu ya maumivu, ulipopata shida ya ndoa, ulipopata shida kazini, ukapata maumivu fulani ambayo uliyatumia hayo ukisema siwezi kwenda ibada tena kwa sababu nimeumia sana. Labda ulisema siwezi kufanya hiki kwa sababu nimeteswa, watoto wamenifanyia jeuri, au familia yangu hawaoni tena maumivu yangu. Tofauti Yesu anaikabidhi roho yake kwa Baba. Hivi siku moja na wewe utakufa, eh? Utakabidhi wapi roho yako? Pengine utakufa kwenye pain ya kansa. Pengine utapata ajali ghafla na utakuwa na dakika chache za kuongea. Hivi utakufa ukilaumu wale waliokusababishia ajali? Pengine utapata shida fulani na utapata muda kidogo kabla ya kufa. Pengine utakabidhi wapi roho yako? Ni maneno gani utapenda kusema? Na unasema maneno gani mara kwa mara ukipita kwenye too much pain? Unaongeaga nini mara kwa mara? Unakabidhigi wapi roho yako? Unasemaga nini? Kwani roho yako saa hii iko wapi? Pengine utakufa siku moja. Utakufa. Sijui utakufa ukilaumu madaktari, sijui. Sijui utakufa ukilaumu wanasiasa, sijui.
Yesu alikabidhi roho yake kwa Baba. Kitu gani nataka kusema leo na wewe? Nataka kutumia Ijumaa hii kuu kuongea na kanisa juu ya fahari yetu inayotokana na mateso ya Yesu, ambayo Paulo ameisema na tumeisikia kwamba yeye haoni fahari katika jambo lingine lolote isipokuwa fahari yake ni katika msalaba wa Yesu. Amen. Nataka tuongee kidogo juu ya fahari ya kanisa. Nataka tuongee kidogo juu ya fahari ya Mkristo. Wewe unayenisikia, fahari yako wewe iko katika nini? Paulo anatuambia sioni fahari juu ya kitu kingine. Sasa mimi sijui kama unaelewa kulikuwa na fahari ngapi pale mpaka Paulo anachagua kwamba yeye fahari yake ni katika msalaba. Utakumbuka yale maneno mtu mmoja alisema, wengine wanataja magari yao, wanataja farasi, watu wanataja, watu wana fahari. Kanisa, fahari yenu ni nini? Kitu gani kinawaweka duniani? Muonyeshe tofauti, muwe na fahari. Mna kitu gani kingine? Paulo yeye anasema pamoja na mateso na adha alizopitia na utumishi wake uliyejaa historia nzuri sana inayosisimua, kuwekwa gerezani, kutolewa kwenye kikapu, kupita kwenye mambo mengi, anasema na Wagalatia kwamba la hasha, mimi Paulo sina fahari isipokuwa fahari yangu ni katika msalaba wa Yesu. Amen. Sasa labda tuangalie msalaba wenyewe. Kwa nini unaweza kuwa na fahari? Ni msalaba upi huo? Ndio ule ambao alipoongea na Wakorintho akasema kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa nini ni upuuzi? Kwa wale ambao hamjui, kama ilivyo leo mahakamani kuna nembo yao. Mahakama wana nembo, ukienda watu wa afya pia wana nembo yao. Msalaba ilikuwa ni alama ya hukumu ya kifo. Msalaba ukionekana, imeonekana alama inayoua, ni hukumu ya kifo. Nani anakufa msalabani? Aliyelaaniwa, aliyeonekana ni mkosaji, ambaye jamii imemhukumu kwa wazi. Kulikuwa na mahakama nyingi ambazo mtu anaweza kuhukumiwa. Nyinyi mnajua kuna mahakama ya familia, wanaweza akakuhukumu kwamba tunakuhukumu kidogo, hatutakuita kwenye vikao. Kuna mahakama ya taasisi, wanaweza akakwambia tunakupa kidogo. Kuna mahakama za shule, wanaweza ukapewa suspension. Kuna mahakama ndogo ndogo, maamuzi madogo madogo. Lakini tukiongea juu ya msalaba, tunaongea juu ya mahakama ya wazi ambayo anayehukumiwa pale atavuliwa nguo zote zote, namaanisha zote. Achana na sinema unaoiangalia kwenye maisha ya Yesu, namaanisha nguo zote. Atahukumiwa mbele ya familia yake, haijalishi nafasi yake kwenye jamii, haijalishi anajulikanaje hapo mtaani. Atahukumiwa nje ya mji wake, si ndani, maana yeye amelaaniwa. Kwa hiyo msalaba huu Mungu alitumia picha ile ile waliotumia taifa la Warumi ya kuhukumu watu, akatumia picha ile ile kuonyesha kwamba mwanadamu alistahili kutendewa hivi kwa dhambi zake, na hawezi kujiokoa, hawezi kuikwepa hasira hii ya Mungu, isipokuwa ni yule mmoja aliyejitoa mwenyewe pale kikao kilipokaliwa mbinguni, walipo present juu ya ramani ya wokovu wa mwanadamu kwamba utaanzia hapa kwa Bikira Mariamu, kwamba itatokea hivi, atakuwa hivi, na hitimisho litakuwa msalabani. Na kikao hakikukaa jana, kesho Yesu akazaliwa. Ni tangu Adamu alipoanguka.
Wakaanza kusema manabii. Ndio maana unaona habari zake kwa Isaya kwamba asiyejua sikitiko, kama kondoo wa kuuawa, yeye alibeba makosa yetu, kwa kupigwa kwake tuliponywa. Wakaanza kuhubiri atakuja, atakuja. Watu wakisikia hawaelewi, lakini atakuja. Wanatokea wengine wanafananisha labda ndio huyu, lakini mbinguni wanajua bado. Lakini alifahamu nini kitatokea. Alikuja akiwa tayari kubeba dhambi zetu. Anabebaje? Alikuja kuturudishia fahari. Na ukisikia fahari, soma vizuri Biblia. Ukisoma kwa Wakorintho anasema kuna fahari ya ule mwili mwingine, mwili usio na uharibifu. Hiyo fahari hatuipati kwa sababu ya kitu kingine chochote, tunaipata pale msalabani. Wakristo nyinyi mnatembea na msalaba kwenye mapaji yenu ya uso, mmeudharau sana ule msalaba, mnauchukulia ni wa kawaida. Wakristo mnayachukulia mambo mazito kirahisi rahisi tu. Nyinyi mnaona msalaba kama ni sehemu ya mapambo kanisani. Si hivi, si hivi. Nyinyi mnafikiria msalaba ni kakitu fulani tu ka kawaida kawaida, hata unaweza ukachonga wako, na siku hizi unaona mnachonga, unavaavaa tu. Sio kitu cha kawaida, ni jambo kubwa sana ambalo ndani yake katika maana ya kiroho limebeba fahari yako. Maana yake kama Yesu asiyekosa, mtakatifu, Mungu mwenye namna ya Mungu, aliyeacha fahari yake akafa msalabani, kana kwamba amelaaniwa, kana kwamba mwenye dhambi, kana kwamba maskini. Paulo alipoandika, aliandika mambo matatu very serious. Alisema alifanyika dhambi, sisi tuwe haki ya Mungu. Alifanyika maskini, sisi tuwe matajiri. Haleluya, haleluya. Alifanyika dhambi, alifanyika maskini, alifanyika, hakuwa maskini, hakuwa mwenye dhambi, halafu alifanyika laana. Hakuwa amelaaniwa ili sisi tubarikiwe. Ukiona msalaba, unaziona baraka zako, unaona wokovu wako, unaona utajiri ambao shetani alikunyang'anya kwa hila. Akakwambia kwa kuwa wewe ni mkaguru hutaupata, kwa kuwa wewe ni mgogo hutapata, kwa kuwa wewe ni mngoni hutapata. Akakuletea anwani, akakuletea anwani ya ukoo wenu. Leo nataka nikwambie, kataa. Sisi tuna vyanzo vitatu hapa duniani, tuna vyanzo vitatu. Chanzo cha kwanza ni kile tumetoka kwenye mawazo ya Mungu, tuliumbwa tuishi milele. Chanzo cha pili ni pale shetani ametengeneza mistake na ametamka neno pale na tumeingia kwenye mauti. Chanzo cha tatu ni msalaba, tumerudishwa tena ile hadhi yetu iliyopotea. Achana na chanzo chako, historical background yako. Inawezekana unapenda sana kutumia kabila lenu, ndio maana ukiongea mambo fulani unasema siyawezi kwa sababu mimi ni kabila fulani. Sikia nikwambie leo, tuna chanzo msalabani, sema amen. Sisi tumetokana, fahari yetu si katika aina ya digrii tulizosoma, fahari yetu ni msalaba wa Kristo, sema amen. Fahari yetu si katika ya miili tuliyoibeba, aidha ni mfupi au ni mrefu, aidha ni giant au ni wa namna gani. Fahari yetu inapatikana pale msalabani, sema amen. Msalabani kulikuwa nini? Msalabani kulikuwa na vitu vingi, lakini mimi nitaongelea maumivu. Hebu sema, msalabani palikuwepo maumivu yaliyozaa fahari. Haleluya. Hebu sema tena, msalabani kulikuwa na maumivu yaliyozaa fahari. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwa maumivu ya msalaba wa Kristo. Kwa lugha ya leo, msalaba ni tumbo lililolizaa kanisa. Wamama wanapataga uchungu wakipataga ujauzito, sijui mwezi wa kwanza wanakula ndimu, si wiki ya pili ile mate mengi. Hayo ni maumivu, lakini maumivu ya kusukuma mtoto ya mwisho Ile last pain, hiyo ndio inasababisha kitu kizaliwe. Yesu naye alipokuja duniani alikutana maumivu ya mwanzo mwanzo. Wale waliohudhuria semina wiki hii, na unaweza ukaifuata kwenye mtandao ukaiona, tulikuwa tunaongea juu ya aina ya maumivu ya Yesu tangu alipozaliwa. Kuna maumivu ya kukataliwa, kuna maumivu ya kusalitiwa, kuna maumivu yako ya aina nyingi. Mpaka jana tulikuwa tunaangalia maumivu ya tano nafikiri. Tulikuwa tunaangalia hayo maumivu. At least kwa kila siku tulikuwa tunaangalia aina moja ya maumivu. Lakini hapa kuna maumivu ya kifo chake kama aliyelaaniwa, kama mwenye dhambi, kama asiye haki, ili mimi na wewe tuzaliwe, tumshinde shetani, tuwe na nguvu tena, tuitwe wana wa Mungu. Pale ndio fahari ya kanisa ipo. Hebu pigeni makofi kwa sababu pale tulizaliwa. Nyinyi ndio mliozaliwa. Muulize mtoto anayezaliwa kama anajua utungu. Ndio maana anasema utungu wa mama, utungu wa mtoto haujuai ni aliyezaa. Inawezekana wewe leo unafurahia tu, mimi ni Mwanglikana, unaenda na kwenye vigodoro, hauelewi ulizaliwaje. Inawezekana wewe leo unafurahia tu, mimi ni Mkristo, na kwenye viti virefu unaenda, haujizuii, haujui ulizaliwaje. Ndio maana wewe leo ni Mkristo, ni Mwanglikana kweli kweli, unatafuta tu tukuzike kwa sala, eh? Tutakuzika, tutatengeneza na kitabu chako, tutakutengenezea vizuri, nitakuwepo siku hiyo. Nataka nikwambie tutaweka na vidoido. Lakini jiulize, kama haukuzaliwa msalabani, hakuna mchungaji wa kukuzaa, hakuna dini ya kukuzaa, hakuna wokovu katika tumaini lingine lolote, hakuna elimu ya kukupa wokovu, hakuna nchi ya kukupa wokovu. Sisi wote tulizaliwa pale msalabani. Wachungaji tulizaliwa pale, maaskofu walizaliwa pale. Kama pale hukuzaliwa wewe, maumivu ni saizi yako. Yeye alipata maumivu uzaliwe. Ukikataa kuzaliwa pale, utakutana nayo jehanamu. Ushindi wa kanisa unatokana na maumivu ya Yesu Kristo pale msalabani. Hivi watumishi wa Bwana, nani leo ataishi kwenye fahari katika jambo lolote analoliendea bila kukubali maumivu? Ukisikia ana A zote darasani, kama sio mshirikina, maana kuna wengine ana A zote kwa sababu kahongwa na lecturer, yeye katoa mwili. Siongelei huyo. Ukisikia ana A zote kwa sababu amesoma, manake alikubali kuingia kwenye pain, kwenye maumivu. Saa ya kulala yeye alisoma. Amen. Amen. Ukisikia amefanikiwa sana katika jambo analolifanya, manake aliruhusu maumivu makali, aliruhusu kujisacrifice muda wake, alitoa energy kubwa ambayo kwa namna ya kawaida ilimletea pain. Siongelei wewe leo unayetaka fahari ambayo haijakuletea maumivu, Haijakugharimisha, Haijakugusa popote. Yaani unalalalala tu, unaamka unaota iPhone macho matatu, inakuhusu? Umechangia ngapi? Hujui. Unayetaka mtelemko telemko. Siongelei wewe ambaye unawaza kutapeli tu. Naongelea watu ambao wako tayari kuhaso, yuko tayari kutoa gharama. Yesu alitoa gharama, kanisa likapata fahari. Na leo ukiliona kanisa halina fahari, usijiulize kiongozi wao nani. Jiulize hawajatoka vizuri pale msalabani. Uwe na jambo moja, Yesu hana nafasi nzuri mioyoni mwao. Hawa watu wa namna hii, shetani atatembea kwao. Hawa watu wa namna hii. Na leo liangalie kanisa lililoko duniani halina fahari. Kwa nini lina magomvi? Kwa nini linavurugwa? Kwa nini linalogwa logwa? Yaani mpaka watumishi wanatoroka shetani leo. Kitu gani kinatokea? Msalabani. Shetani hatishiwi kola. Shetani hatubadilishie majoo aele. Anatishwa na msalaba. Haleluya.
Shetani huwezi kumtishia kwamba mimi unajua na hela nyingi sana, zilikuwepo hizo, hazikutuletea wokovu. Yeye anatishiwa na msalaba. Amen. Shetani hatishwi kwamba kuna jengo kubwa sana, tuna maskilini kila mahali. Kama hilo kanisa haliko connected na asili ya nguvu zake, watu walioko ndani hawana Yesu. Benchi hili amekaa mchawi, benchi hili, na wote wanakula ushirika mtakatifu. Hivi nyinyi mshawahi kuwaza kazi walionao wachungaji? Wa kwanza unayemshirikisha kimada wa mtu, anayefuata mwizi, watatu kaiba kazini, wanne kalala gesti, watano hao wote, anayekusanya sadaka yeye ndio balaa, na wake wawili na mwingine ni wa ndugu yake, wana mbakaji. Ushawahi kuwaza hiyo vurugu? Hao ndio unawaanzishia wimbo waimbe mwabudu Mungu. Hawana sosi msalabani. Kanisa badali mwabudu Mungu, kuna conflict kati ya watu, kuna mgogoro unatokea wapi? Hatuna chanzo kimoja. Mwangalie mtu uliyekaa naye, mwambie ulitokea wapi? Ni msalabani au wewe muumini wa Anglikana tu hapa hapa? Mwangalie. Mwambie mwenzangu ulizaliwa wapi? Mtu ana ujasiri leo anakwambia mimi sina Yesu, ni Mkristo wa kawaida. Una maana gani? Unamaanisha nini? Na siku hizi kuna watu wanasoma ule mstari vizuri sana kwa bidii kubwa. Wanatusomeaga wachungaji ya baba, viache vikue pamoja baba, mnatupa tabu, viache vikue pamoja baba, viache vikue pamoja, mnatupa shida. Ukiitisha Yesu shuka, Yesu anasema vinakuwa pamoja hapo, vinakuwa pamoja. Haleluya. Na unajua kama kanisa likielewa fahari yake ni msalaba. Sikia niwaambie, Biblia inasema wale wanaopotea msalaba ni kitu gani? Lakini sisi tunaokolewa ni kitu gani? Ni nguvu ya Mungu. Kwa wewe usinitambishie, usiniulize hapo, usinijibu. Jijibu mwenyewe, una nguvu ya Mungu. Msalaba hauji peke yake, unayo nguvu ya Mungu. Vipi unacheza viduku bila biti mbele ya wachawi? Vipi unahama mtaa? Vipi ukiona nazi zimepasuliwa unachanganyikiwa? Hauna nguvu. Kama hauna nguvu maana yake ni nini? Msalaba. Usiniangalie kule wanakukimbiza kazini kule, unaogopa kukalia kiti chako. Naona lile limeangalia na macho mekundu, huna nguvu. Tuna kanisa leo dhaifu, halina nguvu, linagaragazwa. Mmekaa hapa, wengine usiku mmelishwa nyama za bundi, nyama za nyau, nyama za nini. Yaani wengine mnaogopa kukikucha itakuwaje, lakini umetokea hapa. Wachawi wanakufanya kama kigari cha kujifunzia. Yaani hata kale kachawi kadogo kadogo kametoa si wapi huko. Kwa nini huna nguvu? Na nguvu hizi hazitoki kwa mchungaji. Mnanisikia? Msalabani. Msalabani. Nyinyi Wakristo wa mchongo ni Wakristo kanisani. Mkitoka hamna nguvu za msalaba. Pepo hutaliambia kwa jina la mchungaji Chisongela toka. Halielewi. Linataka nguvu zilizo ndani yako. Sema amen. Na hizo nguvu hakuna mahali hazitolewi na mtu mahali. Na ndio maana kuna watu wanafikiriaga kwamba kuna makanisa yenye nguvu. Hakunaga. Nguvu ziko msalabani. Na kanisa lenye nguvu ni wewe mwenyewe. Ukiruhusu msalaba ndani yako, ukiruhusu Yesu aingie ndani yako, yeye aliyeteseka msalabani, ukiziruhusu ile fahari ya wokovu ikiingia ndani yako, una nguvu. Haya, mwangalie uliyekaa naye kama hatishi sana, muulize una nguvu? Kule kwetu anasema una ludole, una nguvu. Una ubavu. Siku moja wanangu anasoma Katindiuka, sasa hivi nimebaki na mmoja. Sasa siku moja nimeenda asubuhi kuwapeleka shule, kwenye njia panda pale nikakuta nazi za kutosha zimebamizwa pale, nazi za kutosha kama zaidi ya 7 hivi, zimecholwa cholwa na mayai balaa. Sasa nikakuta watoto wale wengine wa chekechea wameanza kuzichangamkia, wanazila.
Sasa ikabidi nishuke kwenye pikipiki nianze kuziondoa pale. Nikaa naziondoa na mikono tu. Nazikusanya kwa sababu sikuwa na kitu kingine, nazikusanya. Nikamwambia watoto acheni kula, hizi ni chafu. Sikuambia ni uchawi, nikamwambia hizi ni chafu, ziko chini. Nikaa nazikusanya. Sasa nimeinama nakusanya hivi, nashughulika na nazi. Nakuja kuinua kichwa, nimezungukwa, niko katikati. Nilipoinua kichwa sasa, kumbe mchungaji. Wewe mchungaji unazijua hizi? Mchungaji, hii ni hatari. Nikaanza kuhubiriwa hii hatari, nikamwambia hatari gani? Asema unaona zimeandikwa, zimenuiziwa, sijui nini na nini. Watu wamenizunguka, nasema au kuna aliyeandika kati yenu hapa? Si tunakwambia tu ujue hili balaa. Nikamwambia hamna lolote, mimi nina nguvu kuliko hizi. Nikamwambia hizi tena mimi nimekasirika tu, zina mchanga. Zingekuwa zina mchanga hizi, tunaenda kutengeneza tui. Tena wajinga ambieni wazilete zingine ila wasizipasue, nitazipitia kesho. Mimi nikaondoka zangu. Una nguvu. Unadumba tu mtaani. Mimi ni Mkristo, una nguvu. Kipepo kimoja tu chali. Mzee wa kanisa hana nguvu. Mapepo yakilipuka yupo anaita mchungaji. Huna nguvu. Pepo likilipuka na we mbio, unakula mbio. Kwani mchungaji nguvu anatoa wapi? Ni msalabani. Haleluya. Paulo anasema kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Amen. Wangapi wanasema tunaitaka hii nguvu katika jina la Yesu? Kwa sababu hiyo ndiyo fahari ya kanisa. Leo kanisa linakaa tu halina nguvu. Unasikia kuna mafrimasoni manini. Kanisa halina nguvu. Kanisa liko kwenye mtaa huo huo na wachawi bado wanakula bata. Wachawi wanakaje mtaa ulioko kanisani? Wachawi lazima wale nduki za kutosha. Kwa nini? Mfalme wa wafalme yuko hapo. Haleluya. Lakini sasa shida, Nilikuwa nasikia story moja sio siku nyingi sana, naambia pale wapo napo wanaingiaga hapo. Nikasema wapi? Anasema pale kwako wanaingiaga. Au niwataje? Maana nilitajiwa fulani. Niwataje? Anasema sasa wanaingiaga kufanya. Anasema he, wanashiriki na ushirika, hawana nguvu. Kwa nini hawana nguvu? Anasema huku kina Joanita, huku wanachale kidogo. Kwa nini hawana nguvu? Msalaba umebeba fahari yetu. Katoto kadogo hivi, una Yesu moyoni, unakatiza mbele ya majini, yenyewe ndio anapiga saluti. Ni aibu kwa mtu aliyeokoka anahama mtaa kwa sababu ya wachawi. Ni aibu, aibu, aibu. Ni aibu kwa mtu aliyeokoka anaogopa ogopa, akilala anaota anakula nyama za watu. Umebatizwa tena? Tulikuwa kwenye tunakula mchele, tulikuwa tunakula si wapi kule makaburini. Umeokoka, huna nguvu. Hatukupimi wewe ni mchaji, tunapima nguvu iliyoko ndani yako. Ndio maana shetani hakuulizi umeokoka, ana testi mitambo, ana testi chali, anajua hili hamna kitu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo niko Mahenge, ngoja nikupe kahadithi kangu haka. Niko Mahenge miaka hiyo, nikahubiriwa na jamaa moja ananipima nguvu, anatokea huko mbunga mmoja huko kutoka huko Liwale huko, ndio doni pale Ifaka. Nikikutajia Lupilo pale, nikitajia unamjua. Walikuwa watu wakiingia kwake, wakati yeye ndo ana guest pale. Watu wanaingia chooni hawatoki, wanapotea. Akikudondoshea hela hivyo ukiziokota umeenda. Sasa alikuwa rafiki yake na bwana shamba mmoja, ni ndugu yetu, wewe unamfahamu? Sasa bwana, kumbe wamenitesti huko mitambo. Mimi nafanya uinjilisti mtaa kwa mtaa, wakamuuliza hivi ile kitoto kimetokea wapi kile? Alafu akamjaza maneno, akamjaza maneno. Siku nyingine yule mzee akadamkia kwangu, akaa ananiambia, unajua ukikuta asubuhi, ananiambia yani sijamuita, ananiambia kule kwetu ukikuta asubuhi kitu kimekatwa kichwa kimewekwa mlangoni kwako, au paka au chochote kile, ujue hiyo familia yenu mtakufa wote.
Huo ni uchawi mbaya sana. Hivi unajuaga yule mtu amekuja kwako hata hujamuita, anaanza tu kulolosa, anasema mambo hata hujamuuliza. Mimi nikasikiliza nikamwambia huyu mzee vipi leo? Akaondoka pale kama siku 3 zimepita. Asubuhi saa 11 tunasikia wapangaji, wanaweza tunakaa nyumba tumepanga watu wengi, wanatuita. Mchungaji njoo uone. Nilikuwa mwinjilisti wakati lakini wamezoea tu kuniita mchungaji mtoto. Njoo uone. Natoka naangalia pale. Tena wakati tuko na Grace rafiki yangu. Tunaangalia nikakuta kuna paka kachinjwa. Kichwa kule, kiwiliwili kule. Sasa ili ionekane anatuhusu sisi, kwa sababu nyumba ile ni kubwa. Kuna matone ya damu unaenda nayo kwenye korido. Unaenda nayo kwenye korido. Mpaka kile cha kufutia mlango kuingia chumbani kwetu ndio yameishia pale. Kwa wapangaji wote wakasema anawahusu huyu. Nikamwambia mwenzangu Grace njoo tumwangalie. Tukamwangalia. Tukasema tumuiteje huyu? Huyu paka. Au wewe unaona nini hapa? Sema huyu paka. Je, tuite jina lingine? Hamna. Nikamwambia hivi sisi kwa akili zetu kweli tumetoka kule, Yesu ametuamini tuje kuombea mapaka? Sisi ni watumishi wa kuombea mapaka? Nasema haiwezekani. Kwa hiyo sasa sisi tutamuitaje hivi paka ikitokea amechinjwa, atakuwa amechinjwa na nini? Kisu au panga, si ndio? Haitwi jina lingine. Wala hatuna ujinga wa kupoteza upako wetu kwenye takataka kama hii. Tukachukua tukamzika. Nikamwambia mimi nawajuaga hawa watu wa namna hii. Tunyamaze. Tuzike, alafu sisi tumeendelea na maisha. Baada ya muda kaenda kwa yule mtu akasema hivi, I said yule mtoto yule ametokea wapi ulisema? Akasema yule anatokea Gairo. Hivi Gairo iko wapi, mkoa gani? Akasema hapa hapa Morogoro. Haisema mwambie yule mtoto anipeleke huko kwao. Yamemkuta. Haleluya. Yamemkuta. Na alipambana na sisi kwa namna ambayo nikikwambia hautaamini. Alipambana na sisi mpaka siku moja, hiyo ndio last pay. Alipambana na sisi siku moja, wakati sisi tuko hapo St. Francis, kumetokea last pain, maumivu ya mwisho. Ushawahi kuona mtoto anaenda anaingiza mkono kwenye maji yanayochemka, anaungua lakini haondoi mkono pale? Ndio ilimtokea kijana wetu Sedekia. Ameingiza mkono yeye, haondoi. Mimi niko kazini wakati nafanya kazi na watu wa Steve. Narudi pale mtoto nyama zinaelea. Anafahamu. Wakati tulikuwa tumjui Dr. Mzee Lubeleje wala mke wake. Mama Lubeleje anajua vizuri kwa sababu ndo alimhudumia yule mtoto, sisi tulikuwa tumjui. Kwenye wodi ya majanga pale. Siku 28 nyie mlikuwa mtujui hapa. Tulikaa pale mpaka mama akapata uongozi wa wodi pale. Alikuwa anasuka pale, hofu zimeisha. Tukiwa pale namuomba Mungu ni kitu gani imetokea? Mungu ananiletea picha yule mzee, nikasema tunapimana nguvu. Sisi hatujatoka pale, ameletwa ICU, hakutoka. Pale pale sisi tuko wodi ya majanga, wale wa St. Francis wanajua. Lao wanajua vizuri. Wodi ya majanga zamani ile, wodi ya majanga hii hapa, ICU hapa. Yeye yeah, hakutoka. Una nguvu. Nguvu inatoka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu inatoka wapi? Msalabani. Kanisa kwa nini ni dhaifu? Kwa sababu halina sosi msalabani. Watu wanaitika kwamba mimi ni Mkristo, lakini Kristo hayuko ndani yake. Ule wokovu hakuupokea. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, maana yake hakuna nguvu yoyote. Lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nazitaka hizo nguvu, naitaka hiyo fahari iliyotokea msalabani. Kuanzia leo shetani hata nionea tena, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu wetu makofi mengi kabisa na vigelegele. Sema amen, amen. Simama kwa miguu yako tumshukuru Bwana. Kama ulikuwa dhaifu, tamani kuwa na hizo nguvu. Tamani. Wengine mko hapa jamani, mnateswa, hamsemagi tu. Na mimi najua mnateseka. Na wengine nikiwaangalia hivi nawaambia, kwani msiokoke tu? Mbona wanakutesa sana? Watakula nyama hawa, hawaeleweki. Una Yesu. Wengine wanafikiria sasa, mbona jamani Hata siamini amini mambo ya uganga na nini, ila Yesu sina. Wao hawajui, watakunyosha. Ukiwa na Yesu hawafiki pale. Ukiwa na Yesu unazungufu. Mimi unajua nimestaarabika. Niliona rafiki yangu mmoja ni mwanajeshi, kaacha magwanda, mapepo ya uganga yamempeleka Dar es Salaam Kitunda kule, anang'oa grili zake, amekuwa kichaa. Kitu gani kimetokea? Amesoma, ana Yesu. Una Yesu. Si unaona? Na wanao, una nyumba nzuri lakini wanaokula nyama usiku umo. Wanaoenda baharini usiku umo. Inauma. Ukija usiku majinamizi yale yanakuja, mashetani yale yana roho mbaya yale. Unaona kama ngongo, unasema una nguvu. Una nguvu. Sasa unanikasirikia nini? Msalaba uko hapo. Tunakwambia pokea nguvu za msalaba. Wewe unasema mimi kabila letu. Na ndio maana kuna wengine hapa mko wa Kristo mnatambika tambika, alafu nyinyi mnafikiria hatuwajui. Yesu tu anatufunuliaga tunakaa wastaarabu. Haleluya. Yesu anatufunuliaga. Na wakati mwingine unasema, au mchungaji anajua nini? Najua ndio. Ha? Kwani sijui? Una nguvu. Njoo kwa Yesu. Wangapi wanamtaka Yesu hapa awape nguvu? Sasa wewe unateseka ya nini? Watoto wanachukuliwa, wewe unachukuliwa. Una nguvu. Funika macho yako. Bwana Yesu, kwa kifo chako msalabani uliachilia fahari. Kwa nini Paulo anasema neno hili? Ana maneno mengi ya kutumia. Kwa nini anaongea juu ya fahari? Fahari ya kanisa lililobaki duniani ni ule uweza wake kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Haitalishinda. Kwa nini tuna kanisa hoi? Kwa nini tuna waumini walioteswa mno na milango ya kuzimu? Wanawekewa magonjwa feki, wanawekewa shida, wanatembea kwenye mashaka, wanaonolewa kana kwamba hawana kitu, wakati Kristo alisulubiwa na yeye alifanyika nguvu yetu. Kwa nini wanateswa bado? Ni kwa sababu Kristo hauko ndani yao. Na leo wako hapa, wamesikia neno lako, wako tayari kukuruhusu uingie moyoni mwao, wako tayari kusema ndiyo Bwana. Na wewe ulijitoa ukafa, ukateseka, ulifanyika laana ili kuziondoa laana zote zilizolaaniwa, tulizolaaniwa nazo. Uliondoa umaskini, uliondoa dhambi zetu. Mbona bado wanateswa? Wengine wako hapa hawaamini kinachotokea, wanateswa na dhambi ya uzinzi too much, inawaondolea heshima, inawaondolea heshima yao kwa jamii, inawafanya wawe baba na mama ovyo kwa sababu ya hiyo dhambi. Msalabani iko nguvu, msalabani iko nguvu. Na ndio maana wewe ulipoenda pale ukasema imekwisha. Ile kiu uliyokuwa nayo kutuokoa unayo tena kwenye ibada hii ya kuokoa mtu mmoja anayesema niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako unasema niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu ili nipate hizo nguvu za kushinda. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu sana, usiogope. Na wakati unaimba huu wimbo utasogea hapa mbele ukiwa umeinua mkono wako juu. Na wengine endelea kufunika macho yenu. Wewe uliyeinua mkono wako juu, fungua macho yako na sogea hapa mbele. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mizigo hapo, nina uzima, furaha daima, kafurahini. O msalaba, msalaba, o asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njooni kafurahini. Omba maombi haya kwa imani, ukiwa umeinua mikono yako na umefunika macho yako. Omba kwa imani, amini kwa sala hii Yesu anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nguvu zake zinaingia ndani yako sahihi. Mpaka kule nyuma, inua pia mkono wako. Ni vizuri tusindikize wenzetu hao kwa sala hii ya muhimu. Omba pia kwa imani, na baadaye tunapoingia kwenye maombi, ninyi mlioko hapa mbele msiache kuomba. Omba Mungu akutie nguvu, na wengine mko kule nyuma mmeteswa na nguvu za giza, na wewe endelea kuomba kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesogea msalabani.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimesogea msalabani.
Neno lako linasema msalaba kwangu ninayeokolewa ni nguvu ya Mungu.
Neno lako linasema msalaba kwangu ninaokolewa ni nguvu, nami nimesogea mbele ya msalaba wenye nguvu ya wokovu wangu.
Nami nimesogea mbele ya msalaba wenye nguvu ya wokovu wangu. E Yesu, futa dhambi zangu zote, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako.
Ee Yesu, futa dhambi zangu zote, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako.
Umelipa deni ya maovu yangu, ya makosa yangu, na nimeleta kwako leo yale yaliyonishinda, tamaa ya mwili, matendo ya giza, uharibifu wa kila aina ulionishinda, ninauleta msalabani.
Umelipa deni ya maovu ya makosa yangu, nimeleta kwako yale yaliyonishinda, tamaa ya mwili, matendo ya giza, uharibifu wa kila ulionishinda, naondoka msalabani.
E Bwana nisamehe, e Bwana nitakase, futa majina yangu kwenye vitabu vya kuzimu, vitabu vya magonjwa, vitabu vya mateso.
Ee Bwana nisamehe, Bwana nitakase, futa majina yangu kwenye vitabu vya kuzimu, vitabu vya magonjwa, vitabu vya mateso, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima pale msalabani, nizaliwe kwa upya, nifanyike kiumbe kipya.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima pale msalabani, nizaliwe kwa upya, nifanyike kiumbe kipya. Yale mateso niliyoteswa kwanza na nguvu za giza hayana nafasi, hayana nafasi katika jina la Yesu.
Yale mateso niliyoteswa na nguvu za giza hayana nafasi, hayana nafasi
Katika jina la
Ninatoka na nguvu mpya, ninatoka na uweza mpya katika jina la Yesu.
Toka na nguvu, toka na uwezo
katika jina la Yesu.
Omba nguvu za Mungu zije juu yako mpaka kule nyuma. Mwambie Mungu, nitie nguvu. Wewe mwenyewe unajua kuna mambo umekuwa weak, very weak, na una Mungu na ni Mkristo, lakini umekuwa very weak, unatishiwa tishiwa na vitu vya kawaida.
Yes.
Mwambie Yesu, leo nimejua nisingetamani kubaki nikiwa dhaifu.
Yes.
Katika jina la Yesu, zile nguvu zako ulizozitoa pale msalabani, ambazo katika hizo tulipata ondoleo la dhambi, tulipata hakikisho la kumshinda shetani, la kushinda dhambi, la kushinda utawala wa giza.
Katika
Yale mapepo yaliyotuonea yakidhani kwamba sisi tunaweza kuwa mali yao, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu iliyotokana na kifo cha Yesu, ile nguvu iwezayo kuleta wokovu iende sahihi, ikalete wokovu kwenye miili na nafsi na roho za watu hawa zilizotekwa na mapepo ya kila aina na nguvu za giza za kila aina, wakapokee nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kumshinda shetani. Roho chafu za giza, roho chafu ziwaachie, roho chafu ziwaachie kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, roho ya giza, roho ya uharibifu iwaachie, iwaachie, iwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza wakafunguliwe, wakatoke kwenye hayo mateso, wakatoke kwenye huo ufalme wa giza. Wewe kwa kupigwa kwako Tuliponywa, walio wagonjwa wakaponywe, walioteswa, walioonelewa na majinamizi, walioteswa na roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu wakapokea uzima, wakapokea kuvuka.
Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu. Yesu
Ile fahari ikaonekane ndani yao, fahari kwenye biashara zao, fahari kwenye ndoa zao, fahari katika kila eneo ambalo shetani alilichezea, kwa jina la Yesu wakazaliwe kwa upya, wakazaliwe kwa upya katika jina la Yesu, wakazaliwe rohoni, wao na watoto wao, wao na biashara zao, wao na uchumi wao, wao na kazi zao, kwa jina la Yesu Kristo.
wakafunguliwe kwenye mitego ya shetani, wakafunguliwe hiyo mitego ya wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe hiyo mitego ya shetani, wakafunguliwe tena, wakafunguliwe katika jina la Yesu, wakafunguliwe tena katika jina la Yesu, Yesu, wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe katika jina la Yesu.
Nami nimechora mpaka wa nguvu za giza kuwaonea, nguvu za giza kuwatesa, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa neema yako, asante kwa wokovu uliotupatia pale msalabani, na tunakiri nguvu hiyo iliyoko pale msalabani, tunaipokea kwenye ibada hii.
Yes.
Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naomba upokee hiyo nguvu, nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kuishi maisha matakatifu, nguvu ya kumtegemea Bwana, nguvu ya kuishi kwenye uweza wa Mungu katika jina la Yesu.
Nguvu, nguvu, yes, nguvu, nguvu hiyo, nguvu hiyo
Usionelewe tena, usiteswe tena.
katika jina la mateso tena yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu Kristo, katika jina la
Nyumba yako kuanzia saa hii ninaitakasa. Mapepo hayatafika pale, nguvu za giza hazitacheza na biashara na kazi yako. Maroho ya chuma ulete, maroho ya uharibifu hayana nafasi.
katika
Neema yako Mungu ikatembee na watu hawa katika jina la Yesu.
Yesu.
Pigie Yesu makofi mengi kabisa, shangilie Bwana, haleluya. Hebu rudi ukimshangilia Mungu. Umezaliwa pale msalabani na nguvu za Mungu ziko ndani yako.